To my channel. And also press this bell icon.
Maadui wamemalizwa wote, maadui wamemalizwa, maadui wamemalizwa, maadui wamemalizwa. Sasa wanaongea ongea ongea, lakini wote wamemalizwa. Wote wanafanya mkutano, lakini wamemalizwa. Anyway, good people, mko aje? By the way, there is something that I am thinking, and this gives an answer to the question that I asked myself on my previous video. That imekuwaje hawa majamaa ambao wamekuja kuiba kwa studio ya Senior Dave wamebeba viti, wamesukuma, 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 wamefika nazo kwa mlango. Yaani eti tu wameshindwa kubeba, wameshindwa kutoa nje, wameshindwa eti watashukisha vipi, wakarudisha. Usije ukadhani kama ni hivyo tu. There is an hand behind this. Unajua Senior Dave ni mtu ambaye anafanyia Mungu kazi. Ni mtu ambaye kazi zake Mungu anajua. Na malipo mwenye anamlipa ni Mungu. You may wonder ni kwa nini haya yote yakatokea hivi. Ukuja kulia rais. God is behind this. Mungu ndiye amesaidia. Mungu ndiye amezuia hiyo mambo isiendelee kufanyika. But anyway, wacha sasa turudi hapa. Ninaona kuna uwezekano, na si eti hata kuna uwezekano. By the way, unajua ile kitu yenye iko, mtu mwenye ako na Officer Charles na Officer Ibrahim ni Mavi Ngumu. Huyo anko ya Chambe. Hiyo nayo hatufichani. Hakuna kitu eti ni inawezekana yeye ndiye ako na wao. Yeye ndiye ako na wao. Period. Remember that time wakiwa huko kwa bahari, that Mavi Ngumu told Bravo, you just go now. Nenda. Kazi ingine yenye imebaki ni yangu, niachie mimi. Na hivyo ndivyo aliachiwa kazi ingine aendelee kufanya. So mtu mwenye anajua mahali Officer Charles wako na Officer Ibrahim ni Mavi Ngumu. Na sasa hivi Mavi Ngumu kama unamwangalia vizuri, already amesha surrender. Amesha lose hope. Amesha jua hizi vita ambazo ninapigana siwezi. Peta niachane nazo. Niende mahali naenda. Nifuate biashara zangu. Maana somebody mwenye alikuwa anamlazimisha into this is Bravo. Na already anaona the way Bravo amefinywa, the way Bravo ameshikwa, ameona hapa hakuna mambo imeharibika. Unajua huyu Mavi Ngumu amejaribu kupiga hesabu. Kama hawa watu walikuwa na uwezo wa kumtoa Champe, Champe kwanza leave away Elvis, Champe wamchukue kwao na wamtengeneze arudi vile alikuwa, awe mtu sawa sawa, mtu mzuri. Let me tell you, Mavi Ngumu ameshaogopa. Huo ndio ukweli. That remains to be the truth. Mavi Ngumu ameogopa. Na ndio manake even yesterday alikuwa anasema mimi sina shida. Mimi sina shida na Senior Dave. What I have nothing to do with Senior Dave. Mimi kile kitu ambacho nataka ni Bravo. Nikimpata Bravo niende kufanya biashara zangu. So Mavi Ngumu is just there waiting yaone nini kinafanyika. Lakini already anaonekana ame lose hope. Ameshindwa na hawezi kuwini. Na ameshaangalia vizuri akaona kama hao watu walikuwa na uwezo wa kumchange Champe, then hata mimi wakinipata they will convert me, they will finish me. Sasa ameamua tu aseme heri muniache niendelee mahali niko. Because you know there is a time I remember nikiwaambia Vile inaonekana Champe alikuwa even on top of this uncle yake. Vile alikuwa anaonekana, manake kama ulikuwa unaangalia vizuri huko kwa bahari, alikuwa anaambiwa Champe, peleka hii, enda uongee na Malikia na mumbembeleza akubali hii. Kumaanisha nani alikuwa karibu katika ile ranking ya kichawi? Nani alikuwa karibu na huyo bosi mwenye alikuwa ndani ya maji? Huyo ambaye mimi ninakusudia, yule ndiye Mavi Ngumu, sio huyu ango ya Champe. Nani alikuwa karibu? Champe was karibu haya kuliko yule. Lakini sasa alipoangalia akaona kama huyu mtu ambaye yuko on top of me. Unajua sisi wengine tulikuwa tunaona kama yule Mavi Ngumu ndiye mkubwa kuliko Champe, lakini ukweli ni kuwa Champe alikuwa na higher rank than huyu anko yake. Ndio manake huyu mchawi, huyu mganga amepiga hesabu, kama waliconvert huyu wakamrudisha kwao, wakinikuta hawa watu hawaniachi. And I remember that time wakati huyu mchawi akuja kukimbia kutoka kwa studio ya Senior Dave, alipigwa na Senior Dave. Ile nguvu yenye ilimchoma kutoka kwa Biblia, akatoka hapo mbio kama risasi, akafuruta Champe. Stage ya kwanza walienda kufanya kituo Kitui, mtu kituo Kitui County ndio walienda kuwekea break nga break ya kwanza all the way from Senior Dave's studio mpaka Kitui. So don't joke with God, usicheze na Mungu na kile kitu ambacho Mungu ameanzisha. Hey, my friend, he will finish it. Hakuna vile utaweza kuzuia. Utang'ang'ana, utajaribu, utafanya sijui nini, but God will remain to be God. Na ile mipango yake ambayo ameianzisha, you cannot interfere. Huwezi. It is better you surrender na mapema, kama vile Mavi Ngumu amesurrender. Unajua from his talking, to hawezi akakuja hivi hivi pranka akakwambia, Senior Dave, mimi nimeshindwa, mimi achana na mimi nifanye biashara zangu, nyinyi fanya mambo yenu, nimeshindwa. Hawezi. Manake ni mtu mwenye anajiinua, ni mtu mwenye anajifanya yuko sawa, ni mtu mwenye anajifanya he can do anything. So kukucha live yeye aseme mimi nimeshindwa, achana na mimi, na mimi nitaachana na wewe, ata feel like ni kujidunisha. Sasa hawezi fanya hivyo. Ni ile tu atakuja kama vile alikuja jana, aseme mimi sina shida na wewe, mimi nataka tu bravo, wewe ufanye biashara zako na mimi nifanye biashara zangu. Na hivyo ndivyo sasa surrender. We, by the way, yule Mungu ambaye tunaomba ni Mungu wa miujiza. Yule Mungu ambaye tunamuomba ametenda. And all is going to be alright. Kila kitu itakuwa sawa. Let's continue praying. Tuendelee kuombea team Senior Dave. God is with them na mambo yote itakuwa sawa. Anyway, my good people, thank you for the subscription. Yule mwenye umefanya hivyo, endelea kufanya hivyo, yule hajafanya, na pia like hii video and God bless you.